It was on the 17th of December. Like Sarah in the Bible, Anne had been longing for a child. Her marriage, on the other hand, was on a rocky path because she couldn't bear a child. During the service, Prophet Steven Juma, guided by God, called out her name.
Kuna mtu hapa jina lake anaitwa Ann. Ann ni nani hapa? Called Ann. Ann. Ann, wewe ndio Ann. Wewe ndio Ann. Wewe unaitwa Ann.
She was prophesied to. Watch how Prophet Steven Juma, under God's guidance, prophesied to Anne.
Nina mkono wako. Huyu Ann ana shida. Na hii shida Ann ako nayo. This is the first marriage ama ni ndoa yako ya pili?
Ya kwanza.
Ya kwanza. But Roho Bwana ananiambia you are tried. Unatamani mtoto lakini imekushindikana.
Kabisa.
Ha?
Kabisa.
Umetamani mtoto imekushindikana. I feel that naambiwa na Roho Bwana kuombee, kuna wakati ulikuwa nyumbani. Okay. 1 2. Nyumba ya 1 2 3. Kuna nyumba tatu. Ha? Alafu nyinyi mnaongea hapa katikati.
Tunaongea katikati.
Na kuna wakati ulikuwa umeanika nguo 1 2. Na nguo yako moja ilipopotea paka na hujawahi pata.
Sijawahi pata.
Okay, listen to me. Hii marriage uko ndani si ile ulikuwa uoleke. Huyu mwanaume mumesumbuana sana na ukaamua kuja. Na sasa tunaongea na wewe, kuna moyo wako umechoka, unauliza utafanya nini?
Ndio, nimechoka.
Umechoka. Nataka niongee na wachawi wa kwenu. Nataka kuongea na wachawi wa kwenu kwa sababu hii vile umesimama hapa, hii tumbo inafikaga mahali unakaa kama uko na mimba na huna mimba.
Exactly.
Yeah?
Prophesy, man of God.
Ukweli.
You can clap to the Lord.
Yes.
Inua mikono yako juu, sema Jesus.
Jesus.
Huyu dada aliharibiwa. Inua mkono wako juu. Na saa hii right now tunaongea hivi. Saa hii tunaongea na wewe, mtu aliyekuroga. Kwa sababu wenzako kwa hiyo familia wamepata watoto.
Sorry, umesema?
Kwa hiyo familia watu wamepata watoto, wewe hujapata.
Ukweli.
Leo naweka watoto kwa hiyo tumbo.
Amen.
Amen.
Kuja. Inua mikono yenu juu. Kama ni wewe Mungu uliyeniita na ukanipatia upako huu, kuja nisalamie dada. Kama ni wewe Mungu, nimeombea watu wakapata watoto na huyu tumbo yake imewekwa mizimu. Kama ni wewe Mungu, nisalamie. Nisalamie. Baba, kwa jina la Yesu.
Yes.
Wewe ni Mungu unatendanga miujiza.
Yes, Lord.
Unaondoa watu utasa.
Yes.
Ondolea huyu dada utasa.
Kwa jina la Yesu.
Muondolee aibu.
Kwa jina la Yesu.
Muondolee aibu.
Kwa jina la Yesu.
Waliochukua nguo yake, yule waliochukua nguo yake, Come out.
Jesus. Jesus. Out.
Come out.
Out.
Come out.
Out.
Ile mizimu.
Out.
Ile mizimu.
Out.
Toa hiyo tumbo yake.
Out.
Fungua yeye.
Kwa jina la Yesu.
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 Wewe.
Out.
Wewe.
Out.
Wewe.
Out.
Mwachilie apate mtoto. Mwachilie apate mtoto.
Loose.
Naweka watoto kwa tumbo lako.
Kwa jina la Yesu.
Months later, Anne returns with good news. Listen to her testimony.
Karibu sana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina ni Ann Moraa, kwa wenye wanijui. Mimi ni mshirika wa huku, nilikuwa nimeng'ang'ana yangu yote kutafuta mtoto, nikakuja nikaombewa, nikatumia Miracle Water. Sasa naona Mungu tu alinikumbuka. Niko hapa ni
Hadi ulikuwa umejaribu yako yote.
Yangu yote nimelia, nimeteseka, nikakuja pastor akaniombea, akaniambia tumia maji hivi, fanya hivi na hivi. Mungu hakuniacha. Mwenye ako hapa akiwa na imani pia hautaachwa.
Sasa iko kitu. Inua mikono yako sema Holy Ghost.
Holy Ghost.
Saa hii hata kwa nyumba sasa anaheshimiwa, hata kuoshwa miguu unaweza oshwa. Kitambo nilikuwa narushanishwa, saa hii mzee ametulia. Kupitia kwa imani.
Hadi kitambo ulikuwa unafanywaje?
Kitambo ulikuwa unafanya buza, alikuwa anakufanyaje?
Ai, kitambo alikuwa amenituza, ananiambia wewe hufai kwa poma nini nini, lakini nikakuja
Alikuwa anakutusi aje? Sema tu alikuwa anakutusi.
mimi ni tasa. Si sahi niende nalia tu, lakini kuja kwa hii madhabahu ukaniwekea mkono ukaniombea, saa hii mambo iko sawa.
Aha. Na saa hii?
Na mwenye
Saa hii kwa hiyo nyumba unapombereswa.
saa hii hata,
Saa hii umesema unafanyaje kwa hiyo nyumba?
Saa hii mimi ndio kusema sasa.
Eh?
Hata wenye wako hapa na nyinyi mtakuwa kusema kwa imani yangu.
Hey, inua mikono yako sema yes. Kitu moja alikuja akaniomba, akaniambia kweli kama una Mungu, huyo Mungu wako aje kwangu. Na huyo Mungu ameenda kwake. Asante.